Kanisa manze, kanisa zimebadilika sana, wacha niseme ukweli. Mimi shida yangu, mi kwanza napenda Kanyari sana, mi napenda Kanyari. Shida yangu ni hawa waumini hawa wanakondoo ndo nakuanga na shida na wao. Juu, wacha tu tuulizane tu. Yaani, hawa jamaa wanaamkanga kila Sunday. Hata wa Pastor Ng'ang'a tunaweza wasamea. Hawa Kanyari, ai, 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 ai. Hawa Kanyari ni audience ingine wagwan. Sijui wanaendanga hapo for the drama ama inakuangaje. Juu kutoka enzi za 310 huyu jamaa anajazanga tu kanisa. So mi na respect sana hustle ya huyu jamaa. Nani anawa convincing kila wiki waweze kurudi hapo hivyo. Na sahii sasa hajaachia hapo hivyo. Sasa sahii ameanza kuleta wauzaji nyama live live. Unajua mi sina shida na mapasta kutembelea wauzaji nyama sometimes. Unajua wauzaji nyama pia ni binadamu. Na pia support kazi. But kenye nasema ni hawa jamaa wako na confidence ya kuleta wauzaji nyama mbele ya watu wenye wanaamini wameokoka kabisa. Wako na hiyo confidence na jamaa wanarudi kusimama hapo hivyo kila Sunday. Hadi wanapeana pesa hapo hivyo kwa hii niite podium, hii ni podium ama kuna tofauti na ile ingine. Sijui Wakristo wanaitangaje hapo hivyo mbele. But the fact that hawa jamaa huwa wanarudi kila Sunday ndio huwa inanifurahisha sana kusema ukweli. Mi nakumbuka kanisa yetu mahali mi nikilelewa nikiwa mdogo. Kanisa yenye nilikuwanga naenda na my grandparents, so pastor siku moja mtoto wake alikujanga kama ametoboa masikio. Ai, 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 ai. Huyo ni mtoto wa pastor ametoboa masikio. Kila mtu alikuwa anataka kutoka hiyo kanisa. Alikuwa anasikia tu kina shosho huko venye wako na fitina. Ndio nasema kwani waumini wa siku hizi wanakaaje? Mmebadilika manze. Na mi naona kabisa pesa yangu ndio ile inagawanyishwa pale hivi ati nanunulia mtu nguo. Ai. Kwani ama mi ndio peke yangu naumia kwa hiyo economy manze. Hebu mnishow hapo hivyo kwa comments.
Naipei, my best friend, nilisikia nikitukanwa na mama fulani. Wewe Wilbroda unanitukania nini? Hii mimi ni wa kanisa, wewe ni wa radio station. Wachana na mimi. Wewe ni comedian. Sasa Wilbroda ananitukana, hey, Kanyari anachafua madhabahu. Kwani ni yake? Wilbroda akanitusi. Sasa wacha nikupatie story. Jana nilikuwa nikununulie manguo, lakini leo nitakupatia pesa ya hiyo manguo. Pesa ngapi? Nguo inakutoka pesa ngapi? Nguo zinatoka pesa ngapi za wanawake? Piece moja
Piece moja ni 2000.
2000.
Yes.
Ah, wacha nikununulie kwanza za Sunday tatu.
Daddy, kwanza wananiita paka ya msituni.
Walikuita?
Paka ya msituni.
Paka ya msituni. Naendelea kumuombea na vile naendelea kumuombea bado namuona social media huko TikTok bado anakunywa kabisa. Sasa nikasema paka ya msituni, rudi msituni paka. Aya, kuja nikupatie 6000 ya manguo, 6,000 ya manguo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hii usiende kukunywa pombe. Aya, shika hii, hii ni 6,000. Kama unataka kukunywa nikupee elfu ngapi ya kukunywa? Tatu. Ya kukunywa. 3,000 ya kukunywa. Wewe wacha mchezo, enda ukae chini.